Baba Mtakatifu Francisco mnamo Januari 6 mwaka 2025 amemteua Kardinali Roberto McElroy, askofu wa jimbo Katoliki la San Diego, kuwa askofu mkuu mpya wa Washington. Akiwa askofu mkuu wa Washington, Kardinali McElroy anamrithi Kardinali Wilton Gregory ambaye amehudumu katika jukumu hilo tangu mwaka wa 2019. Mnamo Januari 6, Baba Mtakatifu Francisco pia alikubali kujiuzulu kwa Kardinali Gregory kama askofu mkuu wa Washington. Kama inavyotakiwa na sheria za kanisa, Kardinali Gregory aliwasilisha barua yake kujiuzulu kwa Papa miaka miwili iliyopita baada ya kutimiza umri wa miaka 75 mnamo Disemba 7 mwaka wa 2022. Uteuzi huo na kujiuzulu ulitangazwa huko Washington DC na Kardinali Christopher Pierre, balozi wa kitume nchini Marekani. Tarehe ya kusimikwa kwa Kardinali McElroy kama askofu mkuu wa 8 wa Washington bado haijawekwa wazi. Hadi kusimikwa kwake, Kardinali McElroy ndiye askofu mkuu mteule wa Washington, na Kardinali Gregory ambaye sasa ana umri wa miaka 77 atahudumu kama msimamizi wa kitume wa jimbo kuu la Katoliki la Washington linalojumuisha Wakatoliki 655,000, parokia 140 na shule 90 za Katoliki zilizoko Washington DC. Kardinali McElroy, mzaliwa wa San Francisco ambaye anatimiza umri wa miaka 71 Februari 5 mwaka 2025, aliteuliwa kuwa askofu wa sita wa San Diego mwaka wa 2015 na Papa Francis na alipandishwa cheo hadi chuo cha makardinali mwaka wa 2022. Askofu mkuu mpya wa Washington ni mwanazuoni wa historia ya Marekani, sayansi ya siasa na teolojia maadili ya kichungaji. Yeye ni mjumbe wa Baraza la Vatican la kukuza maendeleo unganishi ya binadamu na diskata kwa walei, familia na maisha. Dayosisi ya San Diego inajumuisha Wakatoliki 1,381,968, parokia 96 na shule 48 katika kaunti za Imperial na San Diego huko California. Kardinali McElroy amezungumza kuhusu masuala ya haki za kijamii ikiwa ni pamoja na kuheshimu utu wa binadamu wa watoto ambao hawajazaliwa na wahamiaji, na amesema kutokuwa na vurugu kunahitaji kusitishwa katika mafundisho ya kanisa juu ya vita na amani.